Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Ebana, hayawi sasa yamekuwa, yani zile mbivu sasa zimeiva. Watu walikuwa wakisubiri yawe sasa yamekuwa. Ebana, alikuwa mume wa Paula alimaarufu kama Mr. Sari, walikuwa wanamficha ficha kinoma noma kwenye zile picha picha za ndoa au kwenye zile video wakati wakifunga ndoa. Sasa wameamua kubainisha, wameamua kuweka wazi, wameamua kumweka wazi kabisa Mr. Sari. Inasemekana kwamba mpaka sasa hivi issue bwana ni serious kwa watu ambao walikuwa wanaongea kwamba ni uongo, wao tena ndo wameonekana waongo, akina Baba Levo, akina Romy Johnson, akina Mwijaku ambao walikuwa wanakandia familia hii hapa kwamba hakuna ndoa, ni uongo, ni masuala ya kiki na nini, kama vitu ambavyo viliongeleka kwenye Abraham na nini. Hii ni habari kubwa ambayo imetrend kinoma noma juu ya Paula kufunga ndoa na Mr. Sari, ambapo kitu ambacho hakikutegemewa kabisa Paula kuolewa, sababu watu walikuwa wanaongelea umri wake na pia shule alikuwa anasoma, alikuwa bado hajahitimu masomo yake kama sikosei, lakini alikuwa bado hajamaliza au hajahitimu masomo yake kule Uturuki. Imekuwaje mpaka akaolewa? Watu wengi wanahoji kinoma noma, wengine wanasema pesa, lakini wengine wanasema ni mapenzi au upendo wa dhati. Huenda wawili hawa walikutana kule Dubai, sababu Mr. Sari ni mtu wa Dubai, Dubenga kule, jiji ambalo ni noma, jiji ambalo ni la utalii. Ukizungumzia majiji makubwa au nchi kubwa za kuvutia au zenye utalii, Dubai pia. Mwanzo alimficha kinoma noma au jamaa Mr. Sari ambaye ndo mume wa Paula kabisa, wa halali kabisa. Umeona bana, inasemekana Paula kangolewa kwenye familia yake kwa mamilioni ya pesa, yani kama milioni 50 hivi kama sikosei, wengine wanakwambia milioni 250. Unajua issue fulani vikitokea Bongo hapa mambo yanakuwa ni mengi, huyu ataongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu anaongea vile, umeona. Lakini hakika zaidi au anajua ukweli zaidi ni mama mzazi wa Paula Kajala au baba mzazi wa Paula Kajala P Funk Majani. Umeona bana, mwanzo ilionekana kama ni mzano, wengine wakasema bwana ni kiki, wengine wakasema huenda pia na wimbo wa Rayvanny unashutiwa, sababu juzi kati pia tuliweza kuona Rayvanny aliweza kumposti Paula Kajala na kumwekea makopakopa, lakini pia Paula kupitia peji yake ya Facebook aliweza kurepost ile page, akaandika kwamba thanks baby, yani baby wangu kaniposti, kitu ambacho kilifanya tuwaze au tujiongeze kwamba wawili hawa bado wapo kwenye mahusiano, yani Rayvanny pamoja na Paula, kwa nini hamposti? Umeona bana. Lakini sasa cha kushangaza zaidi, Rayvanny pia aliweza kuposti picha ya Paula akiwa na mume wake Mr. Sari siku ya ndoa, ambapo akaandika na kutakia maisha mema, mkaishi na mume wako, yani muwe na maisha mema. Umeona bana, ni kwamba nasema fresh haina noma. Sasa tukawaza imewezekana vipi? I mean imewezekana vipi Rayvanny amposti Paula aongelee mambo ya sherehe na nini, wakati juzi kati katoka kumposti maswala ya kama picha yake na kumpenda hivi, ni kama anamuelewa bado. Lakini mwisho wa siku tukagundua kwamba labda ilikuwa ni video walikuwa wanashoot au labda ni tangazo labda wanatengeneza, lakini za mwisho wa siku bwana tumeona kwamba issue ni serious, kwamba Paula bwana ni kweli anachukuliwa kama unavyoona kwenye hiyo clip hapo, ina bado hazijatoka mikononi, umeona. Na baadaye bwana kwenye ile shughuli ilivyoisha, walienda kufanyia shughuli yao Ramada Hoteli, kama uliona kwenye ile picha ya mwanzoni kabisa, au ile clip ya mwanzoni kabisa, ndani ya Ramada pale Paula akiwa na mume wake, lakini pia alikadhalika mama yake na watu wengine ambao wamehudhuria hiyo party, wakina Faiza Hali, Faiza Kesi ya kama sikosei, lakini kina Juma Lokole pia na watu wengine ambao pia wamehudhuria kwenye hii hapa issue. Achana na watu wote ambao wameposti haya mambo ya udaku, sijui akina Romy Jones kusema sijui sio kweli, uongo na nini. Sio kweli, labda inaweza kuwa walikuwa hawajalikwa. Sababu kitu ambacho kimenifanya hata mimi niamini nione kama hili jambo au hili swala ni serious, ni pale nilipomuona Paula na bwana wake au mama yake na watu wengine wapo kwenye siku ya pili, nadhani waga wanaita, nadhani ni send off kama sikosei, send off au kitchen party sijui, lakini masuala ya sherehe sherehe sielewi. Lakini kama uliona ile clip ya mwanzoni au kama uliona umebatika kuona picha mwanzo kabisa hapo kabla hujafungua ya hapa video, utaona Paula na mume wake kwa wamekumbatiana, sura yake official kabisa bwana Mr. Sari au aliyeng'oa jiko la bibi dada, bibi mama Paula, mtoto mzuri kabisa, mtoto ambaye anapendwa na watu wengi kinoma noma, wanaume wengi wanamzimikia Paula kinoma noma. Lakini nikukumbushe tu mtu wangu kwamba kama ndo kwanza umeingia kwenye hapa channel yetu, unachotaka kufanya wewe ni kusubscribe na kutana on hiyo alama ya kengele ambayo itajitokeza, ili mwisho wa siku uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka, information na nini, update video ambazo zinakuwa kwenye headlines hivi, unakuwa unatisha kinoma noma. Yani kila video ambayo tunakuwa tuna drop unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata. Lakini pia ukiwa una share kwa marafiki zako pia unakuwa pia umetisha kinoma noma, unakuwa umetusupport au vipi bwana? Sababu mjini hapa habari ni nyingi sana, mambo yana trend ni mengi sana, mambo ambayo yanatokea kwa siku ni mengi, ni mengi, matukio kama hivyo, habari zinakuwa ni nyingi nyingi. Hapa hapa ndo inakuwa sehemu yako ya kupata habari za uhakika, habari kisasa zaidi, unakuwa unazipata habari bila chenga kabisa. Mega TV Online ndio inatakiwa iwe chaguo lako, na sisi pia tutakushukuru kwa kutuchagua. Umeona bana, mambo ni mengi yanaendelea hapa town, ikiwemo stori za yule jamaa shoga au yule askari wa Kizanzibari, umeona bana, ambaye clip zake zilivuja hivi karibuni hapa nyuma. Kama hujaweza kuziona au kuiona habari yake, unaweza ukaangalia video ambayo tumetoka kuposti. Nadhani zipo kama video tatu ambazo zimeongelea habari zake, ukaweza kutizama mwanzo mwisho au kusikiliza pia, unakuwa umetisha kinoma noma. Na habari nyingine ambazo tumeshawahi kuziposti ya unakuwa unatisha nazo kistaili hiyo, umeona bana. So tuchague tukuhabarisha habari zote ambazo zinakuwa zina trend hapa town au hapa mjini, umeona bana. RAYVANNY baada ya kuona hizi clip za Paula akiwa anafunga ndoa na nini bwana, tumeweza kuona hata clip zake na yeye akiwa anavuta sigara au akiwa anavuta bangi. Sijajua inaweza kuwa ni Marlboro au vipi, lakini kama sigara hivi au kitu kama marijuana, sababu hatukuwahi hata siku moja kumuona RAYVANNY Vanny Boy akiwa kwenye hiyo kashifa ya kuvuta bangi au kuvuta sigara. Sasa watu wengine wakasema kwamba Paula ndo kamchanganya mpaka jamaa kaamua kuanza kuvuta sigara, anajirekodi na nini, anaposti huko Snapchat au Insta story, au pia anatafuta ku trend. Wengine wakasema ameamua kumuiga Harmonize. Harmonize alikuja na issue yake hiyo hapo pia kuvuta sigara akiwa anashoot video au akiwa nyumbani, akiwa studio anakuwa anavuta sigara, sijui marijuana na nini. Umeona bana. Sasa kutokana na comment nyingi za wadau mtandaoni wanasema kwamba Vanny Boy kapagawa, sasa akaanza kupagawa na ni kwa sababu yote ya Paula. Huenda alikuwa anampenda sana Paula, alikuwa anamuelewa sana Paula, au hata kama sio Paula basi ni mambo ya kukopi kwa Harmonize ili na yeye aweze kutrend, labda kwa sasa hivi ana kitu cha kufanya ili aweze kuondoka, sababu tumezoea kuona wasanii wengi wa Tanzania akitaka aondoke lazima abuni kitu fulani hivi cha ubunifu, lakini imekuwa ni tofauti kwa RAYVANNY sababu hiki kitu tayari ameshakifanya Harmonize ana akakiacha, sasa hivi yeye ndo naona tena anajaribu kufanya. Unajua bwana, hawa wote walikuwa wasanii wa WCB na wasanii wa WCB wamefundishwa na hisi mambo ya kiki na nini, yani mtu huwezi kufanya vitu fulani mpaka ufanye mambo ya kiki, umeona bana. Kwa hiyo ni noma, ni noma, ni noma bana. Mimi nikushukuru sana kwa time yako kwa kuwa pamoja na sisi au kwa kuwa pamoja nami. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kuzipata video zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega 255 au Mega TV Online, lakini pia TikTok Mega 255 au Mega TV Online kwa habari zaidi, lakini pia kwenye page yetu ya Facebook Mega 255 au Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma mtu wangu. Chao.